Haleluya. Mwanzo 47 mstari wa 27.
Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana
Wakaongezeka na kuzidi sana.
sana.
Kwanza tuchukue hivi. Hii nchi ya Misri ilikuwa ni nchi ya utumwa, si ndivyo? Maanake Israeli alikaa Misri kama nchi ya nini? Ya utumwa, nchi ya ugenini. Lakini wao wakakaa katika nchi hiyo. Lakini katika hiyo nchi ya Misri ya utumwani kukawa na kieneo kinaitwa Gosheni. Kwa hiyo wao wakaenda mahali panapoitwa nini? Gosheni. Ni mahali ambapo Mungu aliwapa kama mahali pa makimbilio. Kwa hiyo wakakaa Gosheni, lakini ni katika nchi ya Misri. Mungu akawajalia wakapata mali na wakaongezeka sana. Wakapata mali wakaongezeka sana wakiwa katika nchi hiyo. Haleluya. Wakaongezeka. Hawa wakati wanaongezeka sasa, hawa Israeli wameanza kuongezeka, wamepata mali, Mungu amejalia sasa wanaanza kuongezeka nguvu. Uchumi wao unaanza kuwa na nguvu, lakini na hesabu yao nayo inaongezeka. Wenyeji wakakaa kikao, wakasema hapa inatubidi tutumie akili. Inabidi tutumie nini? Akili. Wasije wakaongezeka wakatushinda nguvu. Maana wakiongezeka, wakishikamana na maadui zetu, watatupiga. Tuwatende kwa akili. Maana yake tuwazuie ongezeko lao. Kumbe mpango wa Mungu kwetu sisi ni kuongezeka. Mpango wa adui, wewe usiongezeke. Maana ukiongezeka, huyo adui utampiga. Kwa siku zote adui anafanya vikao vyake kukuzuia wewe usiongezeke. Atafanya kila namna. Kama ni huduma yako haiongezeki, kama ni wokovu wako hauongezeki, imani yako haiongezeki, uchumi wako hauongezeki, hata kazini kwako hauongezeki, kipato chako hakiongezeki. Huo ndio mpango wa Ibilisi siku zote. Kipato chako kisiongezeke, ubaki na uchumi duni miaka yote. Huo ni mkakati kabisa. Ubaki duni siku zote ni mpango mkakati wa Ibilisi. Jana nilifundisha somo, lakini leo hawa waliokuwa na shuhudia wanapitia kidogo kama kunikumbusha somo na kulifanya lieleweke zaidi, si ndivyo jameni? Kuna mama mmoja hapa, Mrs. hapa wa Mnunke, amesema wengine na wakumbuka, wengine kwa nini anawakumbuka warefu, wale warefu kwake, hawakumbuki wale wafupi kwake. Simona hiyo? Maana kila mtu pengine walionekana ndio bado anawakumbuka, maana walifanyaje? Walionekana kwake, ila wengine hiyo si niliongea jana? Huyu mama alikuwepo? Hakuwepo. Niliongea mimi jana kwamba mtu anaweza kafika hapa akatuona sisi sote, akisafiri baada ya muda, ukienda kwala atasema namkumbuka fulani na fulani. Hata asipomkumbuka jina, lakini atamkumbuka, atasema yule wa hivi na hivi. Kwa nini anamkumbuka? Alionekana kwake. Umeona mpaka hapo? Ndio nikasema tujitahidi kufanyaje? Kurefuka ili tuonekane. Tukiendelea kuwa wafupi sana, kuna siku hata Mungu hatatuona.
Anawaona wengine tu. Aro, kwa Mungu anataka tuongezeke. Israeli wakapata mali, alafu wakafanyaje? Wakaongezeka. Kuna mtu mwingine hapa tumuone. Nyakati ya Pili 26 mstari wa 8. Kumbuka nafundisha kuongezeka, si ndivyo? Kuongezeka.
Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno.
Wakampa zawadi, lakini jina lake likafanyaje? Likaenea mpaka mpakani. Kwa kuna watu majina yao yameenda mpaka wapi? Yaani jina lako linakutangulia wewe. Yaani jina linakuzidi wewe urefu. Jina linaonekana kuliko wewe. Maanake jina linafika mpaka mbali. Kwa kuna watu ambao Mungu anaweza kukuinua ukaongezeka, jina lako likaongezeka, likatoka kwenye familia mpaka likafika kwenye mahali fulani, baadaye likavuka hapo, maanake jina lako linaenda sana. Hiyo nayo pia ni ishara ya kuongezeka. Kumbe Uzia jina lake likaenea sana mpaka mpakani, akaongezeka. Haleluya, akaongezeka, jina lake likaenea sana mpaka. Kumbe ni mpango wa Mungu watu wake waongezeke. Kumbukumbu la Torati 6:3. Kumbukumbu la Torati 6:3.
Sikiza basi, e Israeli,
Sikiza basi, e Israeli,
uangalie kuzitenda,
uangalie kuzitenda
upate kufanikiwa.
upate kufanikiwa. Ni mpango wa Mungu, mtu wa Mungu ufanikiwe.
Amen.
Na ni maombi yangu wewe ufanikiwe. Anachosema tuangalie sana upate kuzitenda zile sheria. Unaona, upate kuiangalia. Nilikwambia juzi, neno la Mungu utalielewa ukiliweka kwenye utendaji. Ukijifunza maneno ya Mungu bila kuyaingiza kwenye utendaji, utasoma hata miaka 1000 lakini haitakubadilisha chochote. Kuyaelewa maandiko haisaidii, lakini uyaelewe, uyaingize kwenye utendaji. Ukiyaingiza kwenye utendaji maneno uliyojifunza, ndipo yatakuleta kwenye mafanikio. Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni nguvu ya Mungu. Neno ni uwezo wa kuyafanya mambo yatokee yaliyoandikwa. Ndio maana akasema iwe ikawa. Kumbe neno linayafunua yale ambayo Mungu anayaleta kwa mtu. Kwa ukilielewa neno kaingia kwenye utendaji, unafanikiwa sana. Endelea hapo.
Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda,
Ndio ukaangalia kuzitenda.
upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Mungu ametuahidi nchi iliyojaa asali na maziwa. Kumbe Mungu ameahidi baraka kwetu. Mungu ameahidi neema kwetu. Lakini anahitaji tupate kuyatenda, kuzitenda sheria zake. Tukiingia kwenye utendaji tutafanikiwa na tutaongezeka. Sura ya 8, kitabu hicho hicho. Sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 13. Wa kwanza alafu naruka unasoma wa 13.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka.
Mpate haleluya.
Kuishi.
Mpango wa Mungu narudia pale pale. Ni kufanyaje jameni? Ni kuongezeka. Tuliambiwa na maongeo yake na amani havitakuwa na mwisho. Maana sisi ni watu wa kuongezeka. Maana inasema haki yake inadhihirishwa toka imani Hata imani. Maanake kila siku Mungu anataka kuongezeka. Na maongezeko yetu hayana mwisho. Mwisho wa maongezeko yetu ni kufa. Ndio maana anasema muishi. Wakati mnaishi, huku mnaishi kwa kufanyaje? Sio kuishi kwa kupungua. Mnanisikia watu wa Mungu? Sio kuishi kwa kufanyaje? Tunaishi kwa kufanyaje? Ukinunua kiwanja uje uongeze kinini? Ukijenga nyumba uje uongeze nyumba. Kitu ambacho haturuhusiwi kuongeza ni kimoja tu ambacho Yusufu alisema. Sawa? Yusufu, katika nyumba hii nimekabidhiwa vyote isipokuwa mke wako. Si ndivyo? Kumbe yule ambaye huruhusiwi kuongeza ni mmoja tu. Huruhusiwi kuongeza mke wala mume. Mmenielewa hapo? Huruhusiwi kuongeza mke wala mume. Huyo ndio huruhusiwi kuongeza. Ila vitu vingine vyote Mungu anataka ongezeko. Sawa? Watoto waongezeke. Mali siongezeke. Fedha siongezeke. Hekima iongezeke. Neema ya Mungu iongezeke. Upako na kwa, hakuna, hatupungui hata tunapozeeka hatupungui. Tunachopunguza ni makeke. Kama nilikuwa nahubiri na ruka mpaka nadandia kenchi, kwa wakati ninavyozeeka hutaiona hiyo, lakini lile neno linaongeza uwezo. Sinaona hapo jameni? Siruki sana, lakini neno lina nini? Linaongezeka uwezo. Unaona? Kwa hiyo kwamba labda amezeeka sana sasa hataweza kuhubiri, nitasimama tu, nitakuja niongee maneno mawili. Mungu akugusa kuhudumia. Haleluya, na tuombe. Bwana anashuka na kugusa kwa neno hilo hilo. Kwa hiyo upako unaongezeka, nguvu ya mahubiri inaongezeka. Hata kama maneno yatapungua haya, maana mengine ni nyongeza tu, lakini upako wa neno la Mungu unaongezeka. Haleluya. Tumeshuhudia mzee Kulola mpaka anakufa anahubiri. Neno lake lina uwezo, lina uhai, maana yake anaongezeka. Kwa hiyo kila kitu tuongezeke. Anasema mtaishi, alafu mnapoishi mfanyaje?
Ongezeke.
Muongezeke. Kwa kadri unavyoishi uongezeke. Unanielewa mpaka hapo? Watu wa Mungu nataka muongezeke. Hayo mambo ya kupungua pungua ni mpango wa shetani. Ulikuwa na nyumba tatu, alafu unasema yani hapo katikati nakuwa na nyumba ngapi? Sema tu nimebakiza mbili, mbili zimeenda wapi? Nimebakiza moja, mbili zimeenda wapi? Sio mpango wa Mungu kupungua. Mwambie mwenzako, sio mpango wa Mungu kupungua. Pepo la kupungua nalikemea kwa jina la Yesu. Tunaongezeka, sio kupungua. Tunaongezeka, sio huu mpango wa kuuzauza mpaka na magodoro na makochi ya ndani ufe kwa jina la Yesu. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuongezeka. Mambo mengine ni kampeni ya shetani tu. Unaenda kukopa hela, unadhamini vitu vya ndani vinakuja kwenda vyote. Ni shetani huyo. Ni kuongezeka. Mwambie mwenzako kuongezeka. Tunachokubali ni kubadilisha. Unatoa kipofu unaingiza kizuri zaidi. Hapo sawa, lakini sio kufanyaje? Kutoa ukoswe. Tunataka kuongezeka. Halo, kama unapungua pungua, hiyo pepo tunaishughulikia wiki hili hili. Na wewe ukubali kushughulikiwa. Usinichukie ninayehubiri, chukia, jichukie mwenyewe na matabia yako. Ukiyachukia, unajua utotoni Nilikuwa na kaka yangu, ni binamu yangu, alishafariki lakini alifundisha, tulikuwa tunaenda naye kuchunga, tukaenda naye kuchunga kule. Sasa akaniambia bwana leo, huyo bwana kaka huyo akaniambia, sasa bwana, tukawa katika machungani huko tukagundua kuna nini, kwale. Kwale tukagundua mahali alipotaga mayai. Kwale, unamjua kwale? Sasa bwana mkubwa akaniambia tuende tukaue kwale. Kwale ni mjanja sana katika ndege wa porini, kwale. Sasa akanifundisha kuua nini? Kwale. Akaniambia twende. Sasa mnagundua huwaga nakaa pale. Sasa akaniambia anakamata fimbo hivi, alafu mnaenda hivi bila kuangalia. Bila kuangalia, madam tu mnajua ni pale. Mnaenda tu, mnaenda. Mkifika tu wewe bahatisha, yupo hayupo? Sawa. Ukikuta yupo unaua kware. Ukikuta hayupo unamaliza mayai. Unamuua. Kwa nini? Kware ana tabia akisikia cha anakuona tu kwa mbali. Sasa anachofanya anaangalia machoni na kuangalia machoni. Mkikutana tu macho anaruka. Maana naona umemuona. Msipokutana macho utampita, yuko hapo hapo. Maana anaangalia machoni. Na pepo lina tabia kama kware. Ndio maana anasema na watuma. Maana anasema nini? Nyoka akawa mwerevu kuliko wanyama. Maana ni kama kware mjanja hivyo. Kwa hiyo anawaangalia macho. Pepo lolote likigundua kwamba umeliona linahama. Yaani mhubiri anapohubiri, akihubiri tabia yako mbaya, pepo linakuangalia moyoni. Umeelewa? Likigundua hujaelewa, bado unamchukia mhubiri au unachukia watu kwamba labda wamemwambia, linaona hajajua, linahatamia na mayai humo humo. Nikisema tabia yote mbaya, linakuangalia, umeelewa? Nikigundua bado, linahatamia hiyo tabia, linaitetea. Ndio maana watu hawabadiliki. Lakini ukigundua kwamba ila kwa kweli huu ni ujinga, ni mpumbavu mimi, linaruka na kuruka. Linakuacha uhuru, unaombewa, na kuanzia hapo tatizo linaisha. Unabadilika. Kwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Linataka lilete mabadiliko kwa watu, wawe watu wengine, sio wale wale. Watu wasiopiga hatua. Haleluya. Tukisha kuokoka, kuna mstari mmoja sijausoma nafikiri kwamba kwa nini hawa watu waongezeke? Kwa sababu wameokoka. Kisha kuokoka akili inafanyaje? Inabadilishwa. Wanawake wa kipagani walikuwa hakuna maendeleo kwa sababu wanawake wa kipagani wengi pesa zao zinaishia kwa waganga wa kienyeji. Sasa ninyi bado mnaenda kwa waganga? Hamna. Zilikuwa zinaishia kwa waganga pesa za wanawake wengi wa pagani kwa waganga wa kienyeji. Ukiondoa waganga wa kienyeji kwa mikoba, ukiondoa mikoba kwa wanaume. Kwani mnakataa? Wanawake wasioolewa hela zao nyingi zinaishiwa kwa wanaume. Kwani mnakataa? Tena zinaendaga kwa urahisi. Lete hela yako nikaifanyie biashara. Mwanamke mmoja kakamwingia kajamaa kakamdanganya, alikuwa amefiwa. Hela yote aliyoachiwa na mume wake wa kwanza. Kakaja na Kiswahili. Hafu huyu mwanaume inaonyesha alikuwa hana maono. Rasilimali yote mliokuwa nayo hii, hafu mmekaa tu mnateseka. Sio na nini? Kakamdanganya danganya danganya, akauza nyumba. Akakapa hela wakaanza biashara. Akauza nyumba ya urithi. Akakapa kajamaa wafanye biashara. Wameenda safari ya pili, ya pili, ya tatu, hivyo hivyo. Mara baadaye kanamwambia hela imepigwa. Ikapigwa hela, mwanamke akafa kwa pressure. Kakaenda kutafuta mwanamke mwingine mwenye hela. Yeye amekufa kwa pressure. Mwambie uwe makini.
Na wale mnaojidanganya wafe waume zenu mrisi mali, mnajidanganya. Kwani mtazipeleka wapi? Katatokea tu kajamaa kajuaji mdomoni, katakudanganya. Utauza nyumba afu katakuacha. Bora umng'ang'anie huyo huyo uliye naye. Ndio mnikorwe na hayaka. Utazipeleka wapi? Wengine tu gawaneni tu. Hiyo akili mmeshindwa kuimiliki kwa akili mbili, akili moja ya kwako utaweza? Nyumba mnayo, mko wawili, mmeshindwa, yani nyumba imewachanganya, mnataka mgawane na marafiki zenu wajinga, bora mgawane tu, bora mgawane tu. Akili za wawili zimeshindwa hiyo nyumba kuimudu, ibaki akili ya mmoja wagawane, huyo mmoja ndio ataweza? Acha wakudanganye. Mimi hilo liko wazi tu. Katatokea tu kajamaa kajuaji kuongea, unatuchezea wewe uto. Kataongea utakufa vibaya kwa aibu. Huyo dada naye muongelea yule alikufa, hakufika popote. Akili ya wawili imeshindwa, akili ya moja itaweza? Sasa zamani huko tulikuwa upagani, wewe umeokoka, yote hayo yani hakuna cha kukudanganya. Kwa nini usiongezeke? Badala ya kuongeza nyumba ya pili, mnataka hata hiyo moja muigawane. Ujinga. Vinginevyo tuuze tugawane hera. Mwafwa. Badala ya kuongezeka mnaanza kupungua. Mlikuwa wawili kwenye familia na familia watoto 4, 6, 7. Tunagawana na watoto. Tangu lini watoto wakagawanwa? Haya, mmegawana sasa. Ukienda nao utawaita jina gani? Tofauti na la baba yake yule. Si bado wanaenda na jina la baba yao. Mmegawanaje sasa? Wakimuona barabarani watasema baba, baba, baba. Sasa mmegawanaje hapo? Watoto hawagawanwi, wanagawana matatizo. Hafu mlishindwa kuyamudu, mko wawili, mmoja utaweza? Na hubiri ongezeko. Ongezeko. Kila mmoja atembee na hii kwamba Mungu anataka aongezeke. Hayo mawazo ya kuwaza kupunguza yakome kwa jina la Yesu. Yakome kwa jina la Yesu. Kila kitu kiongezeke. Tunahitaji kuongezeka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.